Tayari ile ndoto yako ambayo ulikuwa unaota ya kwenda Dubai imeshakamilika. Hebu tueleze mpango ukoje na mikakati ikoje huko sasa?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kufika siku ya leo kwa ajili ya kwenda Dubai, kwenda kwenye training ya timu yetu tukijiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini vile vile tunamshukuru Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ambaye ametupa mwaliko wa kuelekea Dubai. Unaweza kuona kama ni kitu fulani rahisi hivi, lakini kina thamani na mchango mkubwa sana hasa kiufundi kwa klabu ya Simba. Tuna mwalimu mgeni Robertinho ambaye hajapata muda kabisa kukaa na kikosi, hawafahamu wachezaji. Kwa hiyo kitendo cha kumpa camp ya siku 7 tulivu ambayo itampa nafasi ya kukaa na wachezaji kwa masaa 24, lakini vile vile kufanya training mara mbili kwa siku, na kama haitoshi kucheza mechi mbili za kirafiki, yani training match. Maana yake ni kwamba mwalimu anapata fursa pana ya kuangalia kikosi chake. Kwa hiyo tumezingatia hilo. Hili ni dirisha dogo la usajili. Muda haupo wa kufanya pre-season, muda haupo wa kufanya maandalizi. Tarehe 17 tuna mchezo dhidi ya Mbeya City, lakini mwezi wa pili tarehe 11 tuna mchezo dhidi ya Horoya. Kwa hiyo muda hakuna, umepatikana siku 7 hizi. Rais wa heshima akaona wacha tupe nafasi hii ya kuipa timu muda tulivu wa kukaa na kusomana. Kwa hiyo tunaamini siku 7 zetu ndani ya Dubai zitakuwa na thamani na maana kubwa kwa wachezaji, benchi la ufundi, kukaa na kila mmoja kusoma tabia za mwenzie ili tukirejea kwenye mashindano moto uendelee kuwaka.
Wachezaji wangapi ambao hawatakwenda Dubai?
Ya, tunamkosa Henock Inonga Baka ambaye alikuwa ni majeraha, majeruhi, aliumia mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison. Tunamkosa vile vile Peter Banda Afcon ambaye ameumia muda mrefu, lakini tunawakosa Nelson Okwa pamoja na Vincent Akpan. Hawa wa Nigeria wawili ni kwa sababu za kiuhamiaji imeshindikana kwenda Dubai, lakini wengine wote waliosalia tuko nao Dubai.
Moses Phiri naye yumo.
Yes, Moses Phiri yeye anaunganisha moja kwa moja kwa sababu alikuwa alienda nyumbani kwao kipindi kile ambacho yuko majeruhi. Kwa hiyo yeye ataunganisha moja kwa moja kuja Dubai, takutana naye huko.
Msemaji, umemzungumzia Peter Banda, tumemwona ameungana na kikosi hapa kufika hapa airport.
Ah, memwona basi amepona alhamdulillah.
Okay, tuambie kambi hii labda kimanufaa inawanufaisha vipi Simba Sport Club?
Ya, ina manufaa makubwa kwa sababu kama ambavyo nimeeleza, kikubwa kabisa ni kumpa mwalimu muda wa kukaa na vijana wake. Tungeweza kukaa Dar es Salaam, lakini unakuwa upati ule utulivu wa 100%. Mwalimu akimaliza zake mazoezi anaondoka nyumbani kwake, wachezaji wanabaki kambini. Lakini tukienda zetu Dubai ama tukienda camp sehemu yoyote, maana yake ni kwamba tukitoka mazoezini tunarudi hotelini, mwalimu anaendelea kukaa na wachezaji, anastadi tabia mchezaji moja moja, anastadi tabia staff wenzake wote. Kwa hiyo kuanzia hapo anakuwa na uwanda mpana wa kujua afanye nini, afanye nani na kitu gani.
Msemaji, wana Simba wengi tamaa yao kubwa ni kuona usajili ukiwa unaendelea, na wewe ulisema bado watu wanashuka, pengine unaweza ukaambia kwamba watarajie hilo ambalo ulikuwa umesema.
Yaani swali zuri, na nimeona baadhi ya watu vile vile wakisononeka kwamba kwa nini tunakwenda huko Dubai, kwa nini hizo fedha tusitumie kwenye usajili. Mimi niwaambie tu kwamba fedha ziko nyingi. Kuna fedha ya kwenda Dubai na kuna fedha ya usajili, haziingiliani. Ni fedha mbili tofauti ambazo ziko Simba Sports Club. Lakini maisha lazima yaendelee, hatuwezi kusimamisha kila kitu ndani ya Simba kwa sababu tu ya kufanya usajili. Kwa hiyo usajili unaendelea, kamati iko pale, wakiendelea na usajili chini ya mwenyekiti Salim Abdallah Try Again, lakini maisha mengine ya kiufundi lazima vile vile yaendelee kwa ajili ya kutengeneza timu. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kutengeneza watu 30 ambao tuko nao kwa sababu ya kumsubiri mchezaji mmoja ama wawili ambao wanakuja Simba Sports Club. Kwa hiyo usajili unaendelea, wana Simba wakae kutulia, bado siku kama 9 dirisha lifungwe la usajili, tutasajili kwa sababu sisi wenyewe kama viongozi tunafahamu timu yetu ina mapungufu wapi. Kwa hiyo hatuwezi kukubali kuingia kwenye mashindano, kuingia kwenye Champions League tukiwa timu yetu haijakamilika. Kwa hiyo tunafanya usajili, muda ukishakamilika, mazungumzo yakikamilika tutawatangazia, lakini wakati huo huo maisha mengine ya Simba lazima yaendelee.
Timu lazima iendelee na mazoezi na maandalizi kwa ajili ya Champions League, kwa ajili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na ndiyo maana tunaelekea Dubai.
Zungumza na wanasimba.
Swala la mwisho hilo la kuzungumza la
Semaji, zipo nchi nyingi sana ambazo pengine mngekwenda kufanya haya maandalizi kuelekea michezo ambayo iko hapa mbeleni. Kwa nini Dubai?
Ya tungeenda China ungeuliza the same question, tungeenda Afghanistan ungeuliza swali hilo hilo. Muhimu ni kwamba tumechagua Dubai, na kama ambavyo nimekuambia ni mwaliko kutoka kwa Mohamed Dewji. Kwa yeye ameona Dubai ni sehemu nzuri na Dubai ni sehemu nzuri ya watu kwenda kutulia, kuenjoy, kurelax, kujitengeneza upya, kujivua gamba, kujiweka kuwa maridadi Dubai. Kwa hiyo
Tunaruhusiwa.
unataka tuende wapi? Somalia?
Lakini semaji, kuna issue ya fursa. Tumeona jana wapinzani ambao ni watani wa jadi wametoa fursa Yanga TV. Pengine ni kwamba hili nayo tuitarajie kwa Simba fursa pia inaweza ikatoka kwa Simba TV.
Hilo siwezi kulizungumzia, ni swala la kimkataba. Kwa hiyo wao watakuwa na majibu mazuri zaidi, lakini tuliache hapo lilipo, ni swala la kimkataba.
Waandishi tunaruhusiwa kuja huko Dubai?
Twendeni.
Semaji, uliwahi kuandika kwenye ukurasa wako wa Instagram pale kwamba umeumia sana baada ya yale maelezo ambayo uliyasikia kutoka kwa Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto. Imetoka taarifa leo, bado ni mchezaji wa klabu ya Young Africans, japo taarifa rasmi itakuja kutolewa tarehe 9. Baada ya kupata hizi taarifa ulijisikiaje? Maana mara kwanza ulilia.
Usichanganye makande na biriani. Sisi tunaelekea zetu Dubai kurefresh na kuitengeneza timu yetu. Akili yetu inawaza Dubai, hatuwezi kuwaza masuala mengine ya huko.
Zungumza na wanasimba, lakini pia uwaambie wadau ambao wamebaki Dar es Salaam wengine. Kuna timu ambazo pia zitabaki Dar es Salaam mpaka sasa hazijatoa taarifa yoyote.
Sisi tunaangalia zaidi maisha yetu, na kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake, na kila mkono utajikuna panafanyaje panapofikia. Simba tuna kamba ndefu, kwa hiyo tunaweza tukala majani ya mbali. Simba tuna mkono mrefu, tunaweza tukajikuna sehemu ya mbali. Simba tunaweza kwenda popote pale duniani kwenda kufanya maandalizi yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunafanya yale ambayo yapo ndani ya uwezo wetu, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku, ametupa neema hiyo ya kuweza kwenda popote pale, na ndio maana tulikwenda Misri, tukaenda Sudan na sasa hivi Dubai.
Safari nyingi msimu huu.
Yes, tunaitaka nusu finali ya Champions League. Haya maandalizi tunayofanya sio kwa sababu ya kwenda kufungana na kina Mtibwa sijui na kina Prison. Hao ni by the way kwa sababu tuko nao hapa nchini, lakini tunafanya haya maandalizi kabambe kwa ajili ya nusu finali ya Champions League. Ndio tunaitaka, tunaiwaza na tuna wish kila siku tufikie hapo. Ndio maana tuna haha na kwenda Misri na kwenda Sudan, sasa hivi Dubai, bado tutakwenda nchi nyingine tena kwa ajili ya kutengeneza timu yetu. Kwa hiyo yote kwa yote niseme tu kwamba wanasimba wafahamu kwamba timu yao inakwenda kwa ajili ya maandalizi. Hatuendi huko kununua kanzu, tunakwenda kufanya maandalizi ya kiufundi kuitengeneza timu yetu ili michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ikianza tuwe wa moto kweli kweli. Na safari hii hatuhitaji kuishia robo finali, ndio maana tunawekeza nguvu nyingi, akili nyingi, fedha nyingi kuhakikisha kwamba timu inapata maandalizi yote kabambe, inapata stahiki zote muhimu ili tuweze kufanya vizuri. Tunaitaka kweli kweli nusu finali ya Champions League, ndio maana tunazunguka dunia nzima kuitafuta hiyo nusu finali.
Kama hujui basi nikujuze, waliowacheka juzi leo nao wanarudi.
Mimi nawaza Dubai. Taje mambo hayo mengine ya gani ya
Semaji, tukutakie safari njema
Nimefurahi sana. Asante sana.
Tutuletee zawadi.
Ndo kosa hilo. Sisi tunakwenda kwenye maandalizi ya boli, sio zawadi. Zawadi waagizeni hao wanaotoka nani?
Zanzibar.
Zanzibar.